Oktoba 19, 2022. Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, ni kualika katika wasaa wa Dunia Duara, sehemu pekee tunakuangazia masuala mbalimbali yaliyojiri kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Siku ya leo utakuwa nami Justin Kosani. Karibu. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imetakiwa kusimamia kikamilifu zoezi la uwekaji wa mipaka katika hifadhi za taifa ili kumaliza kabisa migogoro kati ya wananchi na hifadhi hizo. Tupate taarifa zaidi na Happiness Mlemi.
Maagizo haya yametolewa na Kamishna wa Uhifadhi Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA Mabula Nyanda wakati akitunuku vyeo maafisa 90 na askari 129 wa mamlaka hiyo mkoani hapa waliofanya kazi kwa muda mrefu bila kupandishwa vyeo, huku akiwataka wafanyakazi wa mamlaka hiyo kufanya kazi kwa ufanisi.
Askari waliotunukiwa vyeo leo, wapo askari 126 ambao wamehudumu kwa muda mrefu bila kupanda cheo. Askari hao wamepanda cheo kutoka askari wa uhifadhi daraja la tatu hadi askari wa uhifadhi daraja la kwanza. Hivyo ninatoa rai kwa watumishi wote kufanya kazi kwa bidii kwa kuzingatia fursa za kimuundo na vigezo vilivyoainishwa kwenye amri za jumla za Jeshi la Uhifadhi vinavyoruhusu kupanda cheo. Naibu Kamishna wa Uhifadhi, swala la kuweka mipaka liende kwa kasi inayotakiwa. Wale ambao maeneo yao kuna hiyo kazi inaendelea, hakuna kulala. Ni vizuri tukaokoa hiyo hela tunayotumia kugombana au kubishana na wananchi kutokana na migogoro ya mipaka, tuimalize, kusiwe na kujivutavuta tena. Sitakuwa na suluhu kwa kiongozi yote ambaye atazembea kuweka mipaka kwenye mapori yetu.
Baadhi ya maafisa uhifadhi waliotunukiwa vyeo hivyo wakaeleza jinsi zoezi hilo litakavyosaidia katika utendaji kazi.
Unakuwa bado hujajitambua hasa wewe ni nani, lakini kupewa hivi vyeo vyetu vimetupa morali zaidi kwa kuweza kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi.
Nashukuru sana kwamba uongozi umefikiria hilo jambo. Ni jambo ambalo litatupa nguvu upya katika utendaji kazi, ukizingatia toka tumeanza kazi mpaka sasa nilivyo karibu miaka 34 kazini. Kwa hiyo kutokana na nafasi ya leo itatutia moyo sana katika utendaji kazi.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katibu Mkuu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Francis Michael amesema serikali itaendelea kushirikiana na Chuo Kishiriki cha Elimu Chang'ombe ili kuhakikisha chuo hicho kinazalisha walimu bora. Tuungane naye Akrim Kumbata kwa taarifa zaidi.
Wakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikiendelea na maadhimisho ya miaka 60 tokea kuanzishwa kwake, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE kimetumia maadhimisho hayo kusherehekea miaka 17 tokea kianzishwe mwaka 2005, ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Francis Michael amesema kuwa serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wataendelea kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuzalisha walimu bora, kwani serikali inatambua mchango wa elimu ya juu.
Inatambua mchango mkubwa wa elimu ya juu kwenye maendeleo ya taifa letu. Ongezeko la bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ni moja tu ya mifano michache ya nia njema ya serikali ya kupanua wigo wa upatikanaji wa elimu ya juu. Hivyo basi, tukio kama la leo ni fursa sahihi kabisa ya sisi kama wadau wa elimu kutafakari kwa pamoja na kukumbushana masuala mbalimbali yanayohusu mustakabali wa elimu yetu kwa ujumla. Kwa namna ya pekee niwapongeze wazungumzaji walionitangulia kwa kufafanua historia ya chuo, mafanikio yaliyofikiwa, changamoto mbalimbali pamoja na mikakati na namna ya kutatua changamoto hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaendelea kutoa ushirikiano mzuri kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam katika dhamira yake ya kuendelea kutoa walimu bora ambao wanahitajika sana ili kufikia lengo la kutoa elimu bora kwa Watanzania wote. Aidha, wizara itaendelea kuzifanyia kazi kadri iwezekanavyo changamoto mlizozibainisha zilizobainishwa na wazungumzaji waliotangulia. Mabibi
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Mwanangisa amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wapo tayari kwa kuzalisha walimu wabobevu wa somo la fizikia, hivyo wanahitaji ushirikiano wa serikali.
Zunguka kwenye mashule yetu ya sekondari nchini, wanafunzi wengi wanakutana somo la fizikia wakiwa mwaka wa tatu, yani form 3, ambao ni hatari sana kwa nchi ambayo imeweka kipaumbele mbele swala la sayansi ya teknolojia.
Upungufu huu tusiposhughulikia mapema tutaletea shida. Sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia taasisi zake DUCE na MUCE tuna uwezo wa kuzalisha walimu bora wa fizikia na tuko tayari na mitaala tunayo ambayo tuliwahi kuiandaa kwa ajili ya kuzalisha wanafunzi au wabobevu katika somo la fizikia. Naomba nitumie nafasi hii kufikisha ombi langu kwako au Wizara ya Elimu kwamba pale itakapobidi au itakapowezekana, mkisaidie Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia taasisi zake kuweza kuzalisha wanafunzi bora katika masomo ya fizikia.
Aidha, Rasi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE Profesa Steven Oswald Maluka amesema kuwa licha ya uwepo wa mafanikio makubwa bado zipo changamoto wanazokabiliana nazo kama vile kutotolewa kwa fedha za maendeleo licha ya kupangiwa bajeti.
Kwa namna ya kipekee sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali ambapo kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yani Higher Education for Economic Transformation HEET Project, chuo kimewezeshwa kusomesha watumishi wanataaluma katika vyuo maarufu duniani kwa ngazi ya umahiri na uzamivu. Pia kupitia mradi huu chuo kinatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 10, yani dola za Kimarekani milioni 4,357,000 kwa ajili ya kuendelea ukarabati, na tunategemea kupitia mradi huu kujenga majengo makubwa mawili ambayo kila jengo litakuwa na ghorofa 5. Changamoto ya tatu ambayo ningeomba uende nayo ni kutotolewa kwa fedha za maendeleo. Zaidi ya serikali kutuwekea katika bajeti fedha za miradi ya maendeleo, fedha hizi zimekuwa haziji chuoni pamoja na ufuatiliaji wa mara kwa mara. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 2021 2022 chuo kilitengewa bilioni 1 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini fedha hizo hazikuweza kufika. Aidha, katika mwaka wa fedha 2022 2023 chuo kilitengewa milioni 500, lakini hata sasa bado hatujawahi kupokea hizo fedha pamoja na ufuatiliaji kuwa wa karibu sana. Kukosekana kwa fedha hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna athiri sana kukamilika kwa jengo la madarasa kwa ajili ya wanafunzi wetu wa shule ya sekondari Chang'ombe na maabara ya sayansi kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari Chang'ombe.
Maadhimisho hayo ya miaka 17 ya Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE kimebeba kauli mbiu ya tafakuri ya mchango wa miaka 17 katika sekta ya elimu nchini. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati huo huo, katibu tawala wa Dar es Salaam Rehema Madenge amewaalika wadau mbalimbali kushiriki kongamano lililoandaliwa na Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Chang'ombe kujadili masuala yahusuyo elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Tupate taarifa kamili.
Katika kongamano la wadau wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, ikiwa ni maadhimisho ya Juma la elimu ya watu wazima, Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam Rehema Madenge kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI amesema kuwa kongamano hilo lina lengo la kujenga uelewa na kutatua changamoto ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, hivyo wadau washiriki vyema kutoa maoni yao.
Lakini najua wote mnafahamu kongamano hili linasema kauli mbiu yake kuboresha mazingira ya kujifunza, kusoma na kuandika yatakayozingatia ubora, usawa na ujumuishi wa makundi yote. Fursa hii ni muhimu sana kwa kuwa inatukutanisha pamoja ili kutafakari, kutathmini na kuweka mikakati ya kuboresha shughuli za utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi katika taifa letu. Na kama ambavyo nimejifunza huko kwenye mabanda hayo, kumbe tuna fursa kubwa sana, na fursa nyingine ninaamini kwamba bado hazijafahamika vizuri. Kwa hiyo kama nilivyowashauri kule nje, ninaomba tuendelee kujitangaza zaidi ili watu wajue fursa iliyopo katika taasisi mbalimbali ambazo zipo. Nimetaarifiwa kuwa katika kongamano la leo tutakuwa na wataalamu wabobezi wa masuala ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Wawezeshaji hawa wataweza kuamsha hamasa na kutupa tafakuri ya kina, wapi tumetoka, tuko wapi na tunatakiwa kuelekea wapi katika swala zima la elimu ya Tutaweza kubadilisha mitazamo juu ya elimu, juu ya mipango ya mitazamo juu ya mipango, uendeshaji, usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi.
Kwa upande wake, Evans Mnori, kaimu mkurugenzi elimu msingi, kwa niaba ya kamishna wa elimu Dr. Lyabwene Mutahabwa, amesema kuwa ipo mipango mkakati ya kuhakikisha changamoto zinazoikabili elimu ya watu wazima inaenda kuondolewa na kuhakikisha vijana wanapata elimu.
Ndugu mgeni rasmi, ili kukabiliana na changamoto ya kushuka kwa kiwango cha wanaojua kusoma, kuandika na kuhesabu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa mpango mkakati wa miaka 5 kwa kipindi cha mwaka 2020 2021 mpaka 2024 2025 ambao umelenga kukuza na kuendeleza kisomo na elimu kwa umma, inaitwa MTAKEU. Mkakati huu uliandaliwa kwa makusudi kama nyenzo ya kuongoza wadau mbalimbali ambao watatekeleza mpango programu za kisomo. Mpango huu unatambua kisomo kama haki ya msingi kwa maendeleo ya mtu binafsi, kijamii na kisiasa. Vile vile wizara imeandaa miongozo mitano ambayo inasaidia katika utekelezaji wa kuimarisha ubora wa utoaji wa elimu ya sekondari kwa njia ya mbadala chini ya mradi wa Secondary Education Quality Improvement Project, SEQUIP. Mpango huu umelenga kuwapa fursa ya kuendelea na masomo vijana walio nje ya mfumo rasmi, hususan wasichana waliopata ujauzito.
Kauli mbiu katika kongamano hilo ni boresha mazingira ya kujifunza, kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ndaki ya Uhandisi na Teknolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeandaa kongamano la kimataifa la uhandisi wa mitambo na viwanda ili kutoa fursa kwa watafiti wa chuo hicho kujadiliana na watafiti wengine kuhusu matokeo ya tafiti na bunifu zao kuleta ufanisi kwenye sekta ya viwanda. Glory Mbwilo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wajumbe 200 kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki katika kongamano hilo litakalofanyika katika maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda atalizindua Oktoba 20 mwaka huu.
Idara hii imekuwa ikiandaa kongamano la kimataifa la uhandisi wa mitambo na viwanda mara moja kila baada ya miaka miwili kwa miaka 20 iliyopita. Lengo kuu la mikutano hii ni kutoa fursa kwa watafiti wetu kujadiliana na watafiti wengine kuhusu matokeo ya tafiti na bunifu zao katika kufanikisha ufanisi na tija ya sekta ya viwanda na nyingine zinazohusiana kuelekea kufikia ushindani wa kitaifa, kikanda na kimataifa. Wajumbe wapatao 200 kutoka Tanzania na nje ya Tanzania wanatarajiwa kushiriki, na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda Mbunge anatarajiwa kuzindua mkutano huo saa 3 asubuhi ya tarehe 20 Oktoba 2022.
Aidha, katika kongamano hilo kutakuwa na maonesho ya utafiti na ubunifu za wadau na pia litasaidia kuimarisha uhusiano wa idara hiyo na waajiri wa wahitimu wa chuo.
Mbali na mikutano na majadiliano itakayofuata katika maeneo makuu matatu ya malighafi na uzalishaji, nishati na usimamizi wa viwanda, kutakuwepo pia na maonyesho ya tafiti na bunifu kutoka kwa wadau mbalimbali. Haya yatafanyika kwa siku zote mbili za mkutano. Mkurugenzi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu anatarajiwa kufunga mkutano huo saa 9 alasiri ya tarehe 21 Oktoba 2022. Ndugu wanahabari, malengo mengine ya mkutano huu ni kuimarisha uhusiano kati ya idara na wadau wengine hususan viwanda. Hii ni kwa sababu tunathamini sana mchango wa viwanda na waajiri wa wahitimu wetu katika kuboresha taaluma na huduma zetu.
Idara ya MEI ni moja ya idara sita za kitaaluma zilizo chini ya ndaki ya uhandisi na teknolojia CoET, na kongamano la mwaka huu ni la saba lenye kauli mbiu ya kukuza uendelevu wa viwanda vinavyotengeneza maliasili katika uzalishaji kupitia sayansi na teknolojia.
Nikiripoti kutokea hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Ndoa za utotoni zimetajwa kuwa changamoto kubwa kwa watoto wa kike na wa kiume katika jamii za wafugaji, ambapo serikali imeomba kuendelea kutoa elimu kwa wazazi kuacha tabia hizo, kwani zinasababisha watoto hao kukosa kutimiza ndoto zao.
Wakiongea wakati wa mahafali ya 13 katika shule ya sekondari ya Parakuyo iliyopo wilayani Kilosa mkoani hapa, katikati ya kijiji cha wafugaji jamii ya Kimasai, wanafunzi wa shule hiyo na diwani wa kata ya Parakuyo wanaeleza jinsi ndoa za utotoni zimekuwa kikwazo kwa watoto kufikia malengo yao.
Tunasoma tunaishia sekondari, alafu wanafikia hatua wanaolewa, au wengine wanaingia kabisa vyuo, lakini hawawezi kufika mbele, wanaozeshwa wakiwa na umri mdogo.
Sisi tunamaliza na tumeacha baadhi ya changamoto katika shule yetu. Basi kwa wadogo zetu ambao wanaobaki, basi aweze kuwasaidia ili wao wasome kwenye mazingira mazuri zaidi kuliko ambao sisi tumesoma sisi hapa.
Nimejitahidi kujionyesha kama mfano wa kuigwa kwa kuwasomesha kwanza mimi watoto wangu. Hata miaka iliyopita nimewahi kuwarudisha wanafunzi sita, wanafunzi wa kike sita waliochaguliwa kujiunga na sekondari ya Parakuyo, lakini kutokana na hila kwamba ya kwenda kuwaozesha wakapelekwa kwenye shule zinazoitwa open school ambao haziko kwenye mfumo rasmi. Na kwa sababu natoka ndani ya jamii hii, nikajua kwamba hapa kuna kitu. Baada ya kufuatilia nikajua tayari wale watoto wana wachumba.
Mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi amefika katika shule hiyo na kueleza mipango ya serikali, huku akitoa msisitizo wa ujenzi wa mabweni ya wanafunzi.
Sitalala, sitalala mpaka baada ya matatizo haya yatatuliwe. La kwanza la mabweni, kama nilivyosema, serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, inathamini elimu ya watoto wa kiume na wa kike kutoka katika jamii za kifugaji. Lakini hapa Parakuyo mmekwenda mbali zaidi, zimekuja jamii nyingine, na jambo hili ni zuri. Watoto wa jamii ya wafugaji waishi na watoto wa jamii nyingine, wafinyangwe pamoja ili wawe taifa la Tanzania, ili miaka ijayo wao pia wawe sehemu ya jamii kubwa ya taifa letu. Kwa wakati tunaendelea na utaratibu wa kupata fedha ya kujenga mabweni mawili mapya katika shule hii, serikali imetoa shilingi milioni 25 kwa ajili ya kukarabati bweni lililopo ili angalau liwe na ahueni ya watoto kuishi wakati tunasubiri mabweni mapya.
Naongea na jamii yangu ya Kimasai. Mwanafunzi anajitahidi kwa jitihada zote afaulu, lakini baadaye atakavyokuja nyumbani anakuta mzazi tayari kashapokea ng'ombe na kashamkabidhi mume. Sasa hapo jamani, tunafanya kazi gani?
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika kukabiliana na changamoto ya watoto kukosa fursa ya elimu ya awali, ofisi ya elimu mkoa wa Pwani imeandaa mafunzo kwa wasaidizi jamii wa walimu ili kuandaa kwenda kuwafundisha watoto katika vituo vya utayari 36 vilivyoanzishwa. Tupate taarifa zaidi na Mesisi Kwao.
Haya yamebainishwa na afisa elimu katika halmashauri ya Chalinze ambaye pia ni mwezeshaji katika mafunzo hayo ya kuwajengea uwezo na mbinu za kufundisha. Mafunzo yanayofanyika katika shule ya sekondari ya Bagamoyo na kuhudhuriwa na maafisa elimu.
Ambao ni wawezeshaji, tunakuwa kama ndo MJM, tunafanya vile ambavyo wanapaswa wao kwenda kufanya, ili na wao wakirudi kule vituoni wasifanye tofauti na vile ambavyo tunawafundisha au tofauti na maelekezo ya kile kitabu cha matini.
Kwa upande wake, afisa elimu ya watu wazima wilaya ya Kisarawe Esther Senkoro amesema mafunzo hayo yamelenga kwenda kuimarisha watoto hao kupata elimu kabla ya kujiunga na darasa la kwanza msimu wa mwaka 2023.
Natakiwa wawafundishe watoto wajue kutambua vitu mbalimbali wenyewe, kwa sababu wale watoto wanapokuja darasani sio kwamba hawajui chochote, wanajua chochote. Kwa hiyo kupitia hadithi zile mbalimbali, kwa sababu watafundisha kwa njia ya hadithi, Kupitia hadithi zile mbalimbali, vitabu vya hadithi ambavyo wanapatiwa kwenda kuvitumia katika kuwafundisha, wanapaswa wamfundishe mtoto, wamfanye mtoto atambue, aanze kutambua mwenyewe.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema kwamba kupitia mpango huo wa shule bora watapata fursa katika ufundishaji wa vituo hivyo vya utayari kwa lengo la kuboresha elimu kuanzia ngazi ya awali.
Nafikiri ni mpango mzuri kwa sababu umewafuata. Tunasema kwa mpango huu umewafuata au vituo hivi vipo katika mazingira ambapo wale watoto wapo. Kwa mfano kama tunafahamu watoto ambao wanaishi mfano jamii za wafugaji kama Masai na kadhalika, inakuwa kidogo ni changamoto kupata mafunzo ya namna hii. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchakato mzuri na nitoe ushauri tu kwa wana mafunzo wenzangu, kile tutakachokuwa tumekipata hapa na kujifunza, basi tukakifanyia kazi kwa ubunifu na ufanisi.
Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu siku ya leo tumepata vitu vingi, vitu vizuri ambavyo vitatufanya tuweze kuwasaidia watoto tena kwa wepesi na kwa haraka, maana tulikuwa ni kama vile hatu.
Afisa elimu wilaya ya Bagamoyo pamoja na mkuu wa shule ya sekondari ya Bagamoyo nao wameeleza umuhimu wa mafunzo hayo na jinsi yatakavyoleta tija.
Lakini tunawategemea sana, tunawategemea sana sana. Yaani nyinyi mkianza vizuri huko huku juu sisi tutaenda vizuri. Si mnajua bila nyie ina maana mtu darasa kwanza hawezi kuandikishwa asipojua kusoma na kuandika. Na sasa hivi ni shida.
Niwapongeze pia kwa kazi ambayo mmeanza kuifanya, ile tu kujitoa kwa ajili ya kupata mafunzo ili kusudi uende ukatende kazi fulani ni hatua moja kubwa.
Messi Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Messi Sekwao na ndipo saa kuangazia habari za kimataifa. Mtoto wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba amesema hakuna mtu atakayemzuia kufanya chochote mitandaoni, siku moja baada ya baba yake kumtaka aache kutoa maoni yake kuhusu masuala ya serikali mitandaoni. Tupate mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mtoto wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda anasema hakuna mtu atakayemzuia kufanya chochote siku moja baada ya baba yake Rais Yoweri Museveni kuagiza kwamba aache kutoa maoni yake kuhusu masuala ya serikali kwenye kurasa ya Twitter. Hatua ya rais kuingilia kati ilikuja baada ya Jenerali Kainerugaba kuweka ujumbe tata wiki mbili zilizopita ambapo alitishia kuivamia nchi jirani ya Kenya na hivyo kusababisha rais kuomba radhi kwa umma na kuwa na mikutano ya kidiplomasia ili kuthibitisha uhusiano huo. Jumatatu rais alisema jenerali huyo ataepuka kuzungumza kuhusu nchi nyingine na siasa za upendeleo za Uganda kwenye Twitter. Lakini saa chache baadaye Jenerali Kainerugaba alishangaa kama marufuku hiyo ilikuwa aina fulani ya mzaha. Jenerali Kainerugaba anajulikana kwa tweet zake zenye utata zikiwemo za kuunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na waasi wa Tigray wanaopigana na serikali ya Ethiopia. Watu wenye silaha walivamia hospitali mbili katika mashambulizi tofauti kaskazini magharibi na katikati mwa Nigeria. Afisa wa eneo hilo na shirika la misaada walisema wahalifu wenye silaha nzito wanaojulikana na wenyeji kama majambazi wamesababisha uharibifu katika eneo hilo kwa miaka kadhaa licha ya majaribio ya makubaliano ya amani na kutumwa kwa askari. Madaktari wasio na mipaka walisema watu wenye silaha walishambulia kituo cha afya katika kata ya Birnin Magaji katika wilaya ya Gumi katika jimbo la Zamfara siku ya Jumatatu. Kundi lililojihami kwa silaha lilivamia kituo cha afya na kuwateka nyara mzee mmoja mfanyakazi wa uuguzi, MSF ilisema katika taarifa yake kwenye Twitter. Wakati msimu wa baridi unapoanza nchini Afghanistan, wasiwasi unaongezeka juu ya njaa iliyoenea haswa katika maeneo tambarare ya nchi ambapo theluji ya kwanza inaziba barabara mwaka huu. Kuna matumaini kwamba tani 30,000 za ngano kutoka nchi nyingine iliyokumbwa na vita, Ukraine, zitapunguza njaa kwa baadhi ya Afghanistan. Umoja wa Mataifa unasema njaa iko karibu kote nchini Afghanistan, huku asilimia 97 ya watu wake sasa wakiishi chini ya mstari wa orodha ya watu umaskini. Licha ya matokeo yake katika kukabiliana na uvamizi wa kikatili wa Russia, Ukraine imetoa tani 30,000 za nafaka kupitia WFP ili kupunguza mzozo wa kibinadamu wa Afghanistan. Licha ya mateso yake katika kukabiliana na uvamizi wa kikatili wa Russia, Ukraine imetoa tani 30,000 za nafaka kupitia WFP ili kupunguza mzozo wa kibinadamu wa Afghanistan. Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken aliandika kwenye kurasa ya Twitter mwezi uliopita. Shirika la mpango wa chakula duniani linasema Ngano hiyo inasagwa kwa unga nchini Uturuki na kisha kusafirishwa hadi Pakistan ambako itapelekwa Afghanistan kwa malori. Kamanda wa vikosi vya Urusi nchini Ukraine anasema hali katika mji wa kusini wa Kherson ni ngumu na wakazi wanapaswa kuhamishwa. Jenerali Sergei Surovikin alisema wanajeshi wa Ukraine wanatumia roketi za HIMARS walikuwa wakigonga miundombinu na makazi ya jiji hilo. Alizungumza kwenye TV ya serikali ya Urusi, alisema kukiri kwake kwa nadra matatizo makubwa kuliungwa mkono na afisa wa juu wa eneo hilo. Afisa wa eneo aliyesanikishwa na Urusi, Kirill Stremousov, aliwaonya wakazi wa Kherson kwamba katika siku za usoni wanajeshi wa Ukraine wangeanzisha shambulio katika jiji hilo. Hii ilithibitishwa na gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo, ambaye pia aliteuliwa na Urusi katika ujumbe wa video. Kherson lilikuwa jiji kubwa la kwanza kuanguka kwa Warusi nyuma mnamo Februari. Vikosi vya Ukraine vimekuwa vikichukua tena eneo la karibu kwa muda wa wiki chache zilizopita. Wamesukuma hadi kilomita 30 maili 19 kusini kando ya Dnieper na kutishia kuwanasa wanajeshi wa Urusi. Kwa ujumla, hali katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi inaweza kuelezwa kuuawa kwa wasiwasi, Jenerali Surovikin alisema. Kwa ujumla, hali katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi inaweza kuelezwa kuwa ya wasiwasi, Jenerali Surovikin alisema. Kherson ndiyo mkuu wa kikanda pekee wa Kiukraine ambao umetekwa na Warusi katika uvamizi wao. Ramlat Shaban, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko wa habari za kimataifa unatupa saa kwenda mapumziko. Punde tarajia kuangazia habari za michezo na burudani. Shukrani sana mtazamaji wa Mlimani TV kwa kuendelea kuwa nasi katika Dunia Duara. Na sasa ni habari za michezo na burudani. Wadau wa michezo nchini wameshauri klabu ya Yanga kujiandaa vyema kuelekea mechi ya mtoano kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Abdulahi Juma ana taarifa zaidi.
Siku chache baada ya Young African kutolewa na Al Hilal ya nchini Sudani katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kujikuta ikiangukia kombe la shirikisho, klabu hiyo imejikuta mikononi mwa Watunisia Klabu Africain ambao watacheza nao Novemba 2 jijini Dar es Salaam na Novemba 9 nchini Tunisia. Mchambuzi wa soka nchini Robert Miayo amesema klabu hiyo ya Africain sio ya kubeza kwa kuwa imewahi kuchukua ubingwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika na ina wachezaji wazuri na kuitaka Yanga kujipanga vyema.
Klabu Africain mbali na kutoka pale nchini Tunisia, lakini ni timu ambayo imeonekana kuwa na ushindani mkubwa. Ukitazama pale nchini Tunisia kuna giant ambao tayari walisha prove kwenye soka la Afrika, lakini pia kuna timu ambazo tayari zilishaonesha makubwa sana kwenye mpira wa miguu. Utawazungumzia Etoile de Sahel, lakini pia utawazungumzia Esperance de Tunis. Hizi ni timu mbili ambazo zina ushindani mkubwa, lakini pia ni timu ambazo zimewekeza kwa kiasi kikubwa sana pale nchini Tunisia. Lakini ukija kuwatazama Club Africain ni timu ambayo inaonekana kuja kama kuwa daraja la tatu pale nchini Tunisia, kwa sababu zile timu mbili zilishakuwa giant na zilishafanya mambo makubwa. Kwa hiyo kuwazungumza kwa Club Africain ni kama unazungumza Pyramid pale nchini Misri, lakini pia ni kama unazungumza timu kama Kaizer Chiefs kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, lakini kwa Tanzania kiurahisi zaidi unaweza ukawa unazungumza kama Azam FC. Lakini tofauti ambayo ipo ni kwamba soka la Tunisia na soka la ukanda wa huko wa CECAFA, Tunisia wamepiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya mpira wa miguu.
Kuhusu hatua ya timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls kutinga kwenye robo fainali ya kombe la dunia nchini India, Miayo amesema timu hiyo inaweza kufika fainali kama itajituma.
Ni mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa, ikapelekea wakaenda kupata kadi nyekundu, ikamlazimu mwalimu Bakari Shime pamoja na Edna Lema wakalazimika kuingia na mbinu zingine ambazo ilikuwa ni plan B. Lakini mechi ya pili pia akapata kadi nyekundu, lakini mwalimu akawa amelitambua tatizo kwenye mechi ya mwisho. Wamecheza hapo jana, wakacheza na Canada, lakini walitoka bila kadi nyekundu. Manake kuna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini pia ukitazama na safari ya kutoka Tanzania kuelekea kule nchini India, walianza safari yao wakaelekea pale nchini England, ambako hapo ilikuwa ni serikali ambayo iliwekeza kwa ajili ya kuwapa nafasi ama kuwapa exposure wachezaji kwa ajili ya kwenda kuonja zile mechi za kimataifa. Kwenye ligi yetu huku Tanzania bara, ukija kuangalia kwa upande wa ligi ya wanawake, bado haijawa na ule mvuto ama kuwa na ule ushindani mkubwa ambao tunaweza tukasema kwamba tunaweza kwenda kucompete na mataifa mengine ambayo yamewekeza huko ulimwenguni. Kwa hiyo serikali iliona hilo ikaenda kule wakaweka kambi nchini Uingereza, Wakacheza na timu kama Southampton ya wanawake. Hii timu maana yake walitoa exposure, wakapata ule uzoefu ambao ni wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mwenendo mpaka sasa hivi wamefika kwenye hatua ya robo fainali. Mwenendo unaonekana kuwa ni mzuri kutokana na jitihada ambazo zimewekezwa, lakini pia mwenendo unaenda kuonekana kuwa ni mzuri zaidi kutokana pia na benchi la ufundi ambalo wanalo. Mwalimu Bakari Shime pamoja na Edna Lema, hawa wanalifahamu fika soka la wanawake na wanafahamu namna ambayo wanaweza akawa wanamuendeleza mchezaji mmoja mmoja hadi kufikia kwenye kile kiwango ambacho tunaweza kusema kwamba ni kiwango cha ushindani. Kwa hiyo hali iliyopo hivi sasa kule nchini India, naweza nikasema kwamba ni hali ambayo inaridhisha na Serengeti Girls wanaweza kaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye hatua ya robo finali.
Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Samia Suluhu Hassan amepongeza timu hiyo na kuitakia kila la heri kwenye mechi ya robo fainali dhidi ya Colombia itakayochezwa Oktoba 22.
Na sasa tuhitimishe kwa kuangazia dira ya michezo. Mashabiki wa timu ya Barcelona wameanza hatua za kisheria kuhusu uhamisho wa Lionel Messi kwenda katika klabu ya Paris Saint-Germain PSG ya nchini Ufaransa. Tupate mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Mawakili walifika Jumanne mbele ya jaji mkuu katika mahakama ya haki ya Ulaya na kudai kuwa kuhama kwa Messi kutoka Catalonia kwenda Paris alivunja sheria za Ulaya kuhusu usaidizi wa serikali na kuitaka tume ya Ulaya kuchunguza uhamisho huo. Kikao hicho huko Luxembourg kilidumu kwa saa 3 mbele ya Jaji Mark Jaeger, rais wa zamani wa mahakama hiyo. Usikilizaji huo ulikuwa wa rufaa baada ya madai ya awali dhidi ya tume ya Ulaya kukataliwa. Uamuzi unatarajiwa ndani ya miezi miwili. Kesi ya wafuasi wa Barcelona inasema kwamba mamlaka ya soka ya Ufaransa haikupaswa kamwe kuruhusu uhamisho wa Messi kupitishwa na kwamba ilipotosha mazingira ya ushindani katika soka la bara. Lakini katika kutaka uchunguzi wa tume ya Ulaya juu ya mpango huo, wanatumai pia kuleta ulimwengu wa fedha za kandanda mbali na bodi zinazosimamia mchezo na katika wigo wa wabunge wa Uropa kwa mara ya kwanza. Omar Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa unatufikisha tamati kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Justin Kosan, asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.